Kichwa kinasema heri wenye moyo safi. Na mimi nilipokuwa naangalia somo nikaona tumepewa somo linalohusu sana upendo. Kwa nikagundua jambo moja kwamba tuzunguke kote, lakini moyo safi kiini chake ni upendo. Bwana asifiwe sana. Kwa nitazungumza kidogo, tutakumbushana kidogo kuhusu upendo. Naomba tusome neno kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mpaka mstari wa 48, na neno la Mungu linasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hivyo hivyo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hivyo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu, mkiishi katika pendo. Bwana asifiwe sana. Zamani sana tulikuwa tunasoma shuleni huko, shule ya msingi, kulikuwa na misemo. Yaani si watu walikuwa wanatengeneza kama vimisemo vyenye vina. Sikupenda achana naye. Tulikuwa tunavisema hivyo zamani. Nilipokuwa nasoma hili neno nikakumbushwa hilo neno linalohusu upendo. Na mstari wa kwanza tu wa 43 tu hapo tunapoanza, mmesikia imenenwa umpende jirani yako mchukie. 48, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu. Ndugu zangu, kama kuna mtihani mkubwa, kama kuna mtihani ulio mkubwa, kama kuna mtihani ulio mkubwa ambao ndio kiini cha Ukristo, ni kumpenda jirani yako, kumpenda adui yako. Na anasema yule anayekuudhi wewe piga magoti umuombee. Na huo ndio Ukristo. Yaani hili somo najua limejifafanua lenye hata unahubiri nini sasa. Anasema kama mnawapenda wanaopenda, mimi Blessing ni mwanangu nampenda. Nikifumba macho nikiomba lazima nimuombee kwa sababu nampenda. Namuombea mchungaji Christina kwa sababu nampenda, na watu wengi ninaowapenda. Lakini mtu amekudhulumu, mtu amekutukana, alafu unaambiwa piga magoti umuombee. Na usimuombee alaaniwe, umuombee abarikiwe. Tulio wengi ukimuombea unaomba alaaniwe. Yaani unaomba alaaniwe, afyekwe. Jamani, kama kuna Ukristo huko kwenye kumpenda adui yako na kumuombea anayekuudhi. Yaani huo ndio Ukristo. Kwa sababu sio ugumu kabisa kumuombea mtu unayempenda. Mimi naombea ndugu zangu kila usiku kabla sijalala, mpaka nawataja kwa majina. Lakini ni mara ngapi najiulizaga, mara ngapi nawaombeaga wale ambao wananiletea shida hata kwenye utumishi. Yaani kwenye utumishi hapo unasema hivi, mimi sinawatumikia nyinyi, nyinyi mbona mnanifanyia haya? Mara ngapi nawaombeaga? Huo ndio mtihani na huo ndio Ukristo. Unajua Ukristo ni mgumu. Kwenye Warumi anasema hivi, ni Warumi 12:21 pale anasema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Na huo ndio Ukristo. Nikamkumbuka, naomba niwape mfano. Unajua wamama wa siku hizi ambacho angefanya angewaita kina kituo wapiga picha. Twende tukamkamate mtu na wanakujaga na matarubeta na ngoma. Yule alienda akamwambia ni mimi mke wako nifungulie. Alipofunguliwa akamwambia nimekuletea nguo hizi. Sasa yule baba wanasema amekuwa mdogo kama Piriton. Hana cha kusema, akavaa nguo. Mama akamwambia twende, nimekuja na gari, panda, mimi nitaendesha, usiwe na wasiwasi. Wakarudi nyumbani. Yule naye asijui alihangaika vipi, akatoka hawakumkuta. Baba anasema sasa huyu mwanamke amenitegea bomu gani? Wakafika nyumbani, mama anamwambia tu pole baba, wala usiwe na wasiwasi. Usiku ukafika, amepika chakula. Yule baba akajua tu baba atakuwa anafikiri labda nimemwekea sumu. Akamwambia chakula leo tunakula sahani moja. Baba anaogopa nini sasa huyu mwanamke anachowaza? Akasema labda amepiga simu wazazi watakuja.
Kwa hiyo akawa asubuhi mama wa kwanza kumwandalia baba maji ya kuoga. Kabla nimeshakuandalia maji ya kuoga. Akasema mimi leo hata kazini siendi. Ah, umeomba ruhusa? Eh. Haya basi nikuletee nini, chai? Tutakunywa wote, wala hata ukitaka tunywe kikombe kimoja. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule mwanamume alipiga magoti kwa machozi akiomba msamaha. Ushinde ubaya kwa wema. Mkiwaombea wanaowapenda tu mmefanya nini cha ziada? Nataka nikwambie, yule mama angeleta vigoma vya kusema mume wangu yuko na mtu, ile ndoa ingevunjikia pale. Lakini aliitibu ndoa, na yule baba alipotubu kwa machozi alitubu jumla. Na huo ndio Kristo tunaofundishwa, wapendeni hata wale wanaoumiza mioyo. Na yule mama akamwambia mume wake, yaani usifikiri kwamba nina furaha huko moyoni, moto unawaka kwa ulichonifanyia, lakini nimechagua kukupenda zaidi ya kukuadhibu. Bwana asifiwe. Mkiwapenda wanaowapenda, mkiwaombea wanaowapenda tu, hamfanyi, huo sio Ukristo. Sasa ngoja niwaambie, kuna mahali ambapo unaruhusiwa kuchagua. Jana nilikuwa nafungisha ndoa pale Kola, nilikuwa na ndoa mbili, yani ibada ya kwanza saa 7, ibada ya pili saa 9, yani kama ibada ya kwanza na ya pili. Niliwaambia kitu kimoja wale maharusi, yani kabla hawajala kiapo, nikawaambia yule mwanamume, hebu geuka kwanza, angalia kule nyuma. Wadada ambao mjaolewa simameni. Nikamwambia bado una nafasi ya kuchagua. Chagua kabla hatujafunga huu mlango. Chagua. Hata usiangalie aliyevaa shela, wewe chagua tu. Baadaye akaenda akamleta bibi harusi wake. Baada ya kufunga ndoa nikamwambia kuchagua wa kuoa ilikuwa ni choice, ilikuwa ni hiari yako. Ukishaingia kwenye ndoa hakuna choice, ni huyu huyu. Bwana asifiwe. Unayo nafasi ya kuchagua kuwa mfuasi wa Kristo. Ufuasi wa Kristo ni swala la choice. Unaamua. Katika Joshua anasema chagueni mnayetaka kumtumikia, sio? Hata kuwa mfuasi wa Kristo ni uchaguzi, lakini Yohana anasema hivi, ukishachagua kuwa mfuasi, yanayoambatana na ufuasi sio choice, ni amri. Na la kwanza linaloambatana na ufuasi ni upendo. Yohana anasema amri nawapa, pendaneni. Upendo sio swala la kujisikia, ni amri. Ulichokuwa unajisikia kufanya ni kujisikia kuchagua kuwa mfuasi wa Kristo au usiwe mfuasi wa Kristo. Ukishakuwa mfuasi wa Kristo, upendo ni amri, kwa sababu upendo ndio Ukristo. Na sio kumpenda yule tu anaye, kwa sababu Christina ni rafiki yangu na tunaweza tukasema tukale kitimoto. Mpende. Unajua siku moja huwa napataga changamoto, ndugu zangu, ili jambo sio jepesi sana, tunalihubiri tu, lakini ni gumu. Hivi niambie, amekuja mtu hapo nje, umeweka ugali wako huko, ukijitahidi sana utamwekea sahani hapo nje, alafu ndani ukiingia unasema hivi ndio Yesu angefanya hivi? Angejifungia ndani akakaa na watoto wake wakala, alafu wengine akawapa sahani huko nje. Yaani ni ufuasi wa Kristo ni mgumu. Yaani kumfuata Kristo, kuishi maisha ya upendo ni kitu kigumu, lakini ndicho tulichoambiwa kukifanya. Ndicho tulichoambiwa kukifanya. Kuwapenda watu ambao ni rude, watu ambao ni wakatili kwetu, sio jambo jepesi. Lakini hili somo mimi linaniogopesha. Sijajua kama wewe umelisoma katika namna ambavyo mimi limeniogopesha leo. Ngoja nilisome tena mahali fulani. Anasema hivi. Basi nimeshatoka. Nimesoma katika Mathayo. Anasema ili muwe kama baba yenu wa mbinguni. Hebu nisomee vizuri.
Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua.
Asante, asante. Ili mpate kuwa kama baba yenu wa mbinguni. Kisambaa, mimi najua Kisambaa na hata anayebatiza leo anajua Kisambaa. Kisambaa anasema like father like son. Kama baba kama mtoto. Kama baba anawapenda hata maadui, Angalia hao hao wanaomkosea yeye ananyesha mvua mpaka kwao. Hao hao wanaomkosea anawasha jua mpaka kwao. Manake anawapenda hata maadui zake. Sasa anasema kama baba kama mtoto. Wewe kama ni wa baba na wewe wanaokuudhi utawapenda. Kinachoniogopesha ni hiki. Kuna njia mbili tu, ama uwe wa baba ama uwe wa shetani. Ndio kinachonitisha. Kwa hiyo kama huwapendi maadui zako, wewe sio wa baba, wewe ni wa shetani. Mimi ndio kinachonitisha hicho, kwamba hakuna njia ya katikati. Kuna ama wa Mungu anayewapenda maadui, ama wa shetani anayewachukia maadui. Ninaogopa kwa sababu najitafakari mara mbili, mimi ni wa nani? Bwana asifiwe. Mimi ni wa nani? Ndugu zangu, tunapoutafakari leo, somo la leo ni somo jepesi, sio somo la fire, lakini ni somo la kutufundisha Ukristo. Una nafasi ya kuchagua ama kuwa wa baba ama kuwa wa shetani. Ukimpenda baba ukiwa kama wa baba, huna hiari, ni lazima hata wanaokuudhi uwaombee. Usipowaombea wanaokuudhi, wewe ni wa shetani. Hakuna njia ya katikati. Ndugu zangu, nawaambia jambo hili sio jepesi sana. Sio jepesi kwa sababu kulihubiri ni jepesi, lakini kuliishi sio jepesi sana. Sisi watumishi tunajua wakati mwingine tunapita mahali pagumu, na unaona kabisa kwamba mbona hili nafanya kwa ajili yao, lakini hawaelewi. Wengine wanakuombea upigwe ukatwe katwe, lakini sisi tunawaambia waombee.
Kabisa na ukatwe katwe.
Yaani ukienda pale madhabahuni unasema, "Ee Mungu, ninawaombea. Hata wale wanaoomba mimi nipigwe, mimi nawaombea." Na huo ndio Ukristo. Bwana asifiwe. Kuna kitu kimoja chepesi ambacho kinaweza kikakusaidia. Kitu kimoja chepesi, sio chepesi sana. Mara nyingi kinachosababisha tuwekeane visasi na tuzidi kuombeana mabaya ni kwa sababu mtu akikukanyaga kidogo, hilo ndio linaloandikwa moyoni. Alinikanyaga, Christina alinikanyaga, yani yule Christina kila nikimwona alinikanyaga. Halafu Christina hata kama alinifanyia kitu kikubwa, hicho huwa tunakisahau. Kwa hiyo anabakia mioyoni mwetu yale mabaya tu ambayo watu wametufanyia. Yale mazuri hatuyakumbuki. Ngoja niwape mfano mwingine mdogo. Kuna marafiki wawili. Kuna marafiki mawili, marafiki sana. Walikuwa wanatembea wanaenda mahali. X anajua kuogelea. Amepata favor ya kujua kuogelea. Y hajui kuogelea. Wakatembea wakafika mahali kuna mto. Na sasa wakawa wanaogopa kuvuka ule mto, lakini X akamwambia Y, mimi naweza kuogelea. Wacha mimi nitakusaidia, tutavuka. Akambeba. Alipombeba Y kwa lengo zuri kabisa, walipofika karibia na kuvuka akateleza. Sasa si unajua ukiteleza kwanza unahakikisha uko salama. Kwa hiyo alipoteleza katika kutaka kujiokoa, akamwachia mwenzie, mwenzie akadondoka kwenye maji. Lakini akapambana, akamtoa, wakavuka salama. Yule mwenzake tafsiri yake ni kwamba huyu kwa vile anajua kuogelea alitaka kuniulia hapa kwenye maji. Wameshavuka, akaandika mahali, akachukua kijiti, akasafisha mahali kwenye vumbi, akaandika, leo rafiki yangu kipenzi alitaka kuniulia kwenye maji. X aliumia sana kwa sababu haikuwa kusudi lake. Wakaenda wakakutana na mto mwingine. X akajiuliza, nimsaidie? Lakini mbona pale alinishutumu kwamba nataka nimuue, na mimi halikuwa lengo langu. Lakini kwa sababu anampenda, upendo ukazidi hizo hofu, akasema njoo nikuvushe tena. Akamvusha kwa makini, bora apate shida yeye, lakini amvushe vizuri, wakafika salama. Yule Y akachukua kisu. Alivyochukua kisu, akatafuta jiwe, akachonga kwenye jiwe. Leo rafiki yangu kipenzi ameniokoa, amenivusha salama na akaniponya kwenye Jambo ambalo nisingeweza mimi kuvuka. X akamuuliza, sikuelewi, kule tena uliandika kwenye vumbi, nilitaka kukuua. Hapo umechukua kisu umechonga kwenye jiwe, nimekuokoa. Akasema ni kweli, mimi si ni mwanadamu. Nilipotafsiri kwamba umenikosea, moyo wangu uliniuma, lakini niliandika kwenye vumbi ili upepo ukipita ufute. Lakini ulilonifanyia lililo jema, nimeandika kwenye jiwe kwa kuchonga, hakuna kinachoweza kufuta. Bwana asifiwe. Tukiandika mema ya wenzetu hata kama ni dogo katika vibao ambavyo hayafutiki, hao watu tutawapenda. Na tukiandika kukoseana kupo jamani, kutofautiana kupo, lakini kama wanadamu, hata kama tumekosewa, tumekoseana, mioyo ikauma, weka katika vumbi ambalo upepo, Roho Mtakatifu anapopita yanafutika. Lakini tofauti ni kwamba yale mabaya ndio tunachongea kwenye vibao vya mioyo yetu yasifutike. Na ndio maana tumewabeba watu kwenye mioyo yetu. Hata kwenye familia huko kuna mambo ya ajabu sana. Kuna watu hata kwenye familia ushukuru tu ukiwaona wametoka wanaongea. Kuna familia na familia, watoto, watu wazima hawasalimiani, hawatumiani, hawapigiani hata simu. Ni watu wa tumbo moja. Kuna mume na mke, hata tushukuru tu kukikucha. Mimi nishai kushuhudia familia moja, yule mama alifariki siku ya tatu na baba yupo, kumbe kila mtu analala chumba chake. Siku ya tatu watu, huyu mama yuko wapi, yuko wapi? Ndio anakuja kushangaa mwili unaanza kuoza kwenye chumba anacholala yeye. Ana mume wanakaa nyumba moja, kumbe huko ndani kila mtu ana chumba chake. Na sio tu kwamba kila mtu ana chumba chake, hata kusalimiana, maana ungejua kwamba mwenzangu hajatoka. Kuna familia moja nishawahi kuona mke na mume wakanuniana, wakanuniana, hawaongei. Siku ya kwanza hawaongei. He. Yaani kama mtu unataka maji ya kunywa unamwambia mwenzako maji yako wapi? Unamwandikia kimessage. Mwenzako naye anaandika, anaweka haya hapa. Naye anaandika. Siku ya pili, sasa baba anaondoka kesho anaenda si wapi saa 11 akaandika kesho saa 11 uniamshe. Mama saa 11 naye akaandika karatasi amka, akaweka hapo. Baadaye baba anaamka amechelewa, mbona hukuniamsha? Karatasi hii si nimekuamsha, amka. Na wakaanza kuongea hapo. Kwa kuna mambo ya ajabu kwa sababu watu wameweka vinyongo mioyoni. Watu wanaweka mambo mabaya mioyoni, lakini tunafundishwa leo ili uweze kuwapenda hata wale wanaokuudhi, usiandike yale mabaya moyoni. Bwana asifiwe. Mungu atupe neema ya kufuta mabaya hata kama ni dogo, ni zuri dogo sana. Hilo hilo ndio ulipalilie likupe neema ya kumpenda mtu. Lakini lingine, tusishindwe na ubaya. Mungu atupe neema, tusaidie tuushinde ubaya kwa wema, kwa sababu huo ndio Ukristo. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen. Mungu nipe